Mheshimiwa Dr. Mollel.
Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa, naomba wanaoongea ongea, hebu tusikilizane, mambo mengine haya yanaweza kushirikisha watu wengine wengi. Mheshimiwa Mollel, tafadhali.
nasimama kwa kanuni ya 47(1) kuahirisha shughuli za Bunge ili kujadili jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, hapa juzi mwenzetu Zitto ameandika barua kwenye Benki ya Dunia. Na alipoandika barua kwenye Benki ya Dunia alitaka fedha zizuiliwe ambazo zingekuja kusaidia elimu Tanzania. Lakini kwa kiasi cha hizo hela utaona kwamba tungeweza kujenga shule 5 kubwa kwa kila wilaya, lakini tungeweza kuwaweka bwenini watoto zaidi ya 2000 wa kike ambao mwisho wa siku hata kiwango cha mimba kwenye taifa letu kingeshuka sana. Lakini ikumbukwe Mheshimiwa Spika, tumehapa hapa bungeni kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katiba hiyo imetaja dhahiri maadui wa taifa letu, maadui watatu wa taifa letu, ikiwemo umasikini, ujinga na maradhi. Na ukigusa kwenye eneo hili la elimu, ina maana umefuta ujinga, umasikini na maradhi. Sasa kwa kutumia na kwa sababu amevunja katiba yetu, sijui unatuelezaje, lakini kumbuke kwamba hii ni tabia ambayo tunatakiwa sasa tuitafute namna ya kuishughulikia kwenye taifa letu. Watu hawa hawa walipinga mradi wa bwawa la Nyerere na wakahamasisha huko duniani kutafuta watu wa kuwaunga mkono. Lakini ieleweke kwa nini ni hatari sana kwa uchumi wetu na usalama wa nchi yetu. Ni hatari kwa sababu umeme huu ambao tumekwenda, maanake ingeshusha bei ya umeme kwenye taifa letu, tukapata bei ya umeme rahisi kama nchi zingine, na viwanda zingebusti kwenye nchi hii, na vikibusti viwanda wakulima wetu wananyanyuka na uchumi wetu unakuwa, na hata umasikini unapungua kwenye taifa letu. Na mojawapo ya watoto kupata mimba kwenye hili taifa, mojawapo ya kigezo ni mimba, ni umasikini. Ndio maana watoto wanapata mimba. Leo ukienda kutengeneza mradi wa kimkakati ambao unaenda kufanya wakulima na thamani ya mazao yetu ya pande, alafu sabotage inatokea, maana yake ni jambo linalogusa uchumi na maslahi ya nchi yetu. Lakini ukirudi wameenda wakagusa mpaka ndege zetu na vitu vingine. Hii hali ikiendelea, usalama wa nchi utakuwa hatari na uchumi wetu, hata maadui wetu wa kiuchumi watapata fursa ya kutuingilia, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe hoja, niombe wabunge wenzangu waniunge ili tuone sasa, kwa sababu hata Marekani wamemjadili rais wao pale tu alipoonekana haaminiki anapotoka nje ya mataifa mengine kuhusu maslahi ya taifa letu. Leo mbunge mwenzetu anazunguka dunia na kumekuwa na tabia ya wengi kuzunguka kusabotage taifa ile kiuchumi na wakati mwingine kutuathiri kiusalama. Naomba kutoa hoja, naomba uungwaji mkono wa wabunge wenzangu. Asante sana.
Kuhusu taratibu.
Haya, kabla sijaamua kuhusu utaratibu, Susan.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 48, kanuni ndogo ya 4, 48(4), ambayo inasema jambo lolote halitahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Mheshimiwa Spika, jambo aliloleta mbunge mwenzangu Dr. Mollel, kwanza tu wengine hatuna taarifa ya kinachoendelea, lakini pili, jambo hili lina utaratibu wake mahususi wa kisheria wa kulishughulikia. Kwa sababu hizo, kulileta ndani ya bunge hili kama hoja ya dharura ni kukiuka kanuni zetu za bunge. Kwa hiyo kama Dr. Mollel anadhani kwamba Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amekiuka utaratibu wa kibunge na jambo hili natakiwa kushughulikiwa, zipo njia za kisheria zinazoweza kushughulikia jambo hilo. Kwa hiyo alipeleke kwenye vyombo vya kisheria badala ya kulileta kama hoja ya dharura ndani ya bunge lako tukufu. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mollel, kuna ukiukwaji gani unaouona kuhusiana na jambo hili katika taratibu za kibunge?
Mheshimiwa Spika, Moja, sisi tuliapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tulipoapa kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeapa kuilinda na kuiheshimu. Na hapa hatuhitaji kuingilia uhuru wa wabunge kusema, hatuhitaji kuingilia uhuru wa mtu binafsi kutoa mawazo yake, lakini kikubwa hapa tunachoangalia wote hapa tuliapa kwa ajili ya kulinda namba moja maslahi ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo wakati unataka kutoa mawazo yako ambayo una uhuru ya kuyatoa, wakati huo tafakari usalama wa taifa lako, tafakari usalama wa taifa lako kiuchumi, na tafakari katiba ambayo umeiapa kuilinda. Lisha.
Ninavyopima hapa hoja hii ni nzito. Maana ni hoja inayohusu usaliti kwa taifa kwa kadri ilivyotolewa. Na Mheshimiwa Mollel umesahau kusema nembo ya bunge imetumika kufikisha ujumbe huo huko. Kwa hiyo kwa maana ya kanuni gani imevunjwa, basi liko swali hapo kama kuna kuvunjwa au kutokuwa, lakini je, is it okay? Kwa hiyo naruhusu kidogo watu wawili watatu, kama unataka kusema neno lolote kuhusiana na jambo hili. Ni hoja tu ameitoa kwamba wabunge wenzake mchangie. Natoa dakika chache chache, nikipata wawili watatu nampa afunge hoja yake, halafu mtakishauri kiti. Ni nyinyi wabunge ndio mnaoshauri mambo haya. Kwa hiyo ambao wangependa kuzungumza kidogo, naomba msimame. Nachukua kalamu yangu. Sio wale ambao mnasimama baada ya mwenzenu kuongea ndio unaanza kusimama. Njoo, yuko wapi? Maana wako wengine anasikiliza kwanza mwenzake akisema naye ndo anapata. Ngoja nitafute karatasi yangu hapa. Basi mnaweza mkakaa. Idadi niliyoipata inatosha. Tuanze na Mheshimiwa Kafu Bobali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kama nimemuelewa Dr. Mollel amezungumza kwamba mbunge mwenzetu ameandika barua. Na Mheshimiwa Spika, mimi sijapata bahati ya kuona hiyo nakala ya barua, lakini nijuavyo, pamoja kuwa Mheshimiwa Zitto ni mbunge, pia ni kiongozi wa chama cha siasa. Kwa hiyo inawezekana kwenye barua, nakala ya barua, aidha amesaini kama kiongozi mkuu wa chama ama amesaini kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Kwa kuwa hujui chochote kuhusu jambo hilo Mheshimiwa Bobali, utatupotezea muda. Maana hujui chochote, kwa hiyo ningekushauri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, usaliti.
Wasichana 55,000 waliacha shule wajawazito.
Kwanza niunge hoja ya dokta pale.
Idadi kubwa walikuwa wasichana wa shule msingi kati ya miaka 10.
Lakini usaliti, mkiwa vitani pale Kagera, Tanzania inapigana na Uganda, akitoka mtu mmoja akapeleka habari zenu, hataki kuvuka kurudi, anatakiwa auawe kule kule. Usaliti. Anachokifanya Bwana Zitto ni usaliti mkubwa katika nchi yetu. Sasa nafasi ya kuvumilia, Mheshimiwa Spika, mimi si mwanasheria, sijui taratibu za kibunge. Anaposaliti mtu nchi, anatakiwa kurudi bungeni huko? Hatakiwi, huyu ni msaliti. Na serikali mko pale wanasheria.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Endelea Mheshimiwa Bulembo, dakika ni chache, ni dakika tatu tatu tu.
Mheshimiwa Spika, wanasheria wako humu.
Hawa wasaliti wanaotoka Tanzania kwenda nje wakasaliti nchi yetu, mnapokeaje pasipoti zao kurudi nchini? Si warudie polisi pale ili tujenge heshima katika nchi. Mheshimiwa Spika, huyu bwana kazoea, anatakiwa apate kiboko kizuri sana.
Asante sana. Mheshimiwa Janet Mbene ulisimama.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi. Napongeza hoja aliyoitoa Dr. Mollel. Na mimi kusema kweli, bila hata kusema serikali imesemaje au nini, ningependa kwanza mimi kitu ambacho kinanigusa kwanza ni maslahi ya taifa. Mtu anapotamka jambo lolote lile, hasa anapokuwa kiongozi, lazima ajiulize hii inasaidia taifa langu kwa vipi au itaathiri taifa langu kwa vipi. Kitendo alichofanya mwenzetu Mheshimiwa Zitto ni usaliti, lakini vile vile wazungu wanasema yani hakufikiria vizuri juu ya hili jambo. Mimi nimemsikia BBC kwenye Dira ya Dunia. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekiona ni kuwa amekuwa akitumia facts lakini anazitwist ili kujenga hoja ambayo ana ajenda nayo yeye, na ajenda niliyoiona mimi ni kisiasa zaidi. Kutofautiana mitazamo kuhusiana na wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa shuleni haimpi uhalali yeye wa kwenda kufanya usaliti alioenda kuufanya. Lakini vile vile kitu ambacho mimi nilikiona kwa haraka sana na nikaona huu ni upotoshaji mkubwa sana ni kuzungumzia vile vyuo vya kijamii kuwa ni vya CCM. Mimi wakati nchi yetu ina chama kimoja, mama yangu mimi alikuwa mama maendeleo, ni marehemu sasa. Vile vyuo vilikuwa ni vyuo vya serikali. Vile ni vyuo vya serikali, sio vyuo vya CCM. Na mpaka leo ni vyuo vya serikali. Sasa yeye kwenda kule kuambia kuwa eti hivi ni vyuo vya Chama cha Mapinduzi na kwa hali hiyo hela ikitolewa itakuwa hivi na hivi, kwa kweli ni upotoshaji na ni uongo. Lakini hata hivyo anapozungumzia kuwa eti huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tusipate misaada au mikopo ya nafuu. Tangu lini wakati wa uchaguzi tunaacha kufanya maendeleo ya nchi yetu? Tangu lini tunaacha kujenga madarasa? Mwezi huu tuko bize, tunajitahidi kuhakikisha kwa madarasa yanakamilika ili watoto wasome wa vyama vya upinzani na wa chama tawala. Hatuangalii mtoto anayeingia ni wa chama kipi, lakini wote waingie darasani kusoma. Je, hilo analizungumzia kuwa ni swala la uchaguzi? Kwa hiyo kwa kweli mimi naona amepotosha kwa makusudi, kwa ajenda yake binafsi ya kuleta fujo nchini kwetu.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Mary Chatanda, dakika 3.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, na mimi niseme kwamba ndugu yangu huyu Zitto ni msaliti. Kwanza ametusaliti sisi wabunge kwa kutumia nembo kinyume kabisa na sheria, kwa sababu nembo hii ipo kisheria. Sisi kama wabunge hatukumtuma kwenda kuandika hayo aliyoandika kwa kutumia nembo ya bunge letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa nafikiri kwamba ndugu Zitto angeweza kutumia nembo inayomhusu yeye mwenyewe binafsi au chama chake, lakini bila kutumia nembo ambayo inatumika na bunge. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba nishukuru kwa kunipa hii nafasi, lakini kwa kweli mwenzetu huyu ametusaliti, ni vizuri akapatiwa adhabu anayostahili.
Mheshimiwa Mabula ulisimama. Stanislaus Mabula, alafu Nkamia.
Mheshimiwa Spika, ukweli ni kwamba lazima tukubali kinga ni bora kuliko tiba. Na sisi kama wabunge, niungane kabisa na Mheshimiwa Mollel, moja ya jukumu letu ni kuisaidia nchi. Sasa na mimi nimkumbushe tu, nilikumbushe bunge mwaka 2012 na 13 na 14 serikali ndipo ilipotafuta fedha kwa ajili ya miradi ya uboreshaji wa majiji na miji, ndipo zilipopatikana fedha za TSP. Lakini Mheshimiwa Spika, fedha zile hazikutajwa kama zinakuja kuisaidia CCM. CCM sisi tupo, tumejiandaa na kushinda ni kawaida yetu. Sasa hoja anazotumia Mheshimiwa Zitto kama alivyosema pale Mama Mbene, fedha hizi anadai zinakuja kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Anasahau miradi yote iliyopatikana kwa mkopo. Leo Mheshimiwa Spika, ukienda Kigoma ni mji ambao umebadilika ndani ya muda mfupi. Miaka 4 hii unaona mji mzima umejaa barabara za lami. Sasa hoja yangu kwa watu wa Kigoma na mbunge wao, watusaidie Mheshimiwa Spika, na bunge lako lazima lichukue hatua. Tufike sehemu kama wabunge tuondokane na habari ya ushabiki ambao haiwezi kutusaidia kama nchi.
Fedha hizi leo kila mbunge hapa akisimama analia habari ya maboma kwenye jimbo lake. Tumelia hapa toka juzi kwamba tunalalamika vyumba vya madarasa havitoshi, watoto wa kidato cha kwanza hawajapokelewa. Serikali imefanya jitihada, imepata wadau, World Bank wamekubali kwa jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, wako tayari kutoa fedha. Leo mtu mmoja tu anakwenda kuanza kupotosha taarifa hizi na upatikanaji wa fedha hizi. Mheshimiwa Spika, bunge lako kama lina namna ya kuchukua hatua, ni lazima tufanye kazi iwe kazi ya kuijenga nchi na sio kubomoa nchi.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika, kuhusu utaratibu,
Lazima tutoke huko.
Asante sana Mheshimiwa Nkamia.
kuhusu utaratibu, Mheshimiwa,
Mheshimiwa Nkamia.
kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hoja ya Mheshimiwa Mollel. Mheshimiwa Spika, nafahamu Zitto ni mbunge mwenzetu na hizi fedha pia zingeenda kusaidia wananchi wa Kigoma anakotoka yeye. Lakini kwa lugha nyepesi tu, watu wa namna hii wanaitwa mercenaries. Yuko tayari kufanya lolote kwa sababu analipwa. Na mimi nimemshangaa mbunge mwenzangu mmoja pale anasema kwamba Zitto pengine amezungumza kama kiongozi wa kisiasa, ametumia nembo ya bunge sio ya chama chake. Na mimi nimeshangaa hata wale waliokuwa wanamhoji nadhani hawakuwa makini sana. Vyuo hivi vya maendeleo ni vya serikali na bado ni vya serikali, na Zitto anajua na dunia inajua. Mheshimiwa Spika, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, hakutumia maneno mazuri sana, lakini Mwalimu Nyerere alisema mercenaries wana tabia za kimalaya malaya, na alisema tutawasaka watu wenye tabia za kimalaya malaya mpaka tuwamalize. Sasa hili alilofanya mwenzetu huyu mercenary ni umalaya malaya wa kisiasa, na matokeo yake tukiendekeza watu wa namna hii tutakwenda pabaya, tutakwenda pabaya. Na hakika hata alipokuomba kibali cha kusafiri nje hakusema anakwenda kufanya nini. Hizi hela hizi zingesaidia mpaka Kigoma. Wamarekani wale leo, mtu yoyote ambaye anasaliti taifa lao wanamsaka, wanamsaka. Hata wakati wa vita vya Iraki, Wamarekani wale hata kama walikuwa wanadanganya ama walikuwa wanasema ukweli, walikuwa kitu kimoja. For the interest of the country.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe tufike hatua watu wa namna hii wanaoyumbisha nchi wachukuliwe hatua.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Mollel, ifunge hoja yako sababu ya muda.
Mheshimiwa Spika, kwanza niseme kwamba mimi sijasema fedha zimesimamishwa, lakini kuna mtu ametishia usalama wa taifa letu. Lakini ameandika barua kana kwamba wabunge wote ndio msimamo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilitaka kwanza niwaombe wabunge wenzangu wazalendo tuandike barua nyingine kwenda huko huko wabunge wote kusema huyo hatumjui na wala hatukumtuma kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niseme tu kwamba Mheshimiwa Spika, nikuombe sasa kwamba ninaomba kwa kufuata taratibu za Bunge, kwa kufuata kanuni za nchi na sheria za nchi, ninakuomba ili jambo liende kwenye mfumo ambao utatuletea watu wa aina hiyo ambao wanasaliti taifa hili wanatakiwa kufanyiwa nini. Na isiishie tu hapo, na isiishie tu hapo. Kuna waliofanya ambao ni Watanzania wazalendo, Watanzania waliosoma kwa kodi ya Watanzania, wanasheria wanajiita mawakili, walishirikiana kukamata ndege zetu katika maeneo mbalimbali. Kama itathibitika ni kweli na wakaonekana walishiriki hivyo, nao tuwaweke kwenye grupu hilo ambalo litahusu hiyo.
Lakini vile vile kuna hizi NGOs ambazo ni za haki za binadamu. Tuziombe, hatutaki kuziingilia, ila tuziombe kwamba wakati wanaongea na watu wenye mrengo fulani ni vizuri wakatoa muda wa kusikiliza pande zote kabla ya kwenda kwenye conclusion, kwa sababu inaonekana mara nyingi conclusion zinafanyika kwa kusikiliza upande mmoja. Asante Mheshimiwa Spika, naomba hili jambo lichukuliwe hatua.
Asante sana. Asante waheshimiwa wabunge, muda unatosha ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Nimalize tu kwa kusema kwamba kwa kweli kama spika tunasikitika kwa mambo ya namna hii, na Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Makinda ametoka hapa juzi, kama mtakumbuka maneno yake akiwa mtu mzima alituasa, na hasa alizungumza zaidi na wabunge vijana kwamba katika taifa lolote utaifa ni jambo la kwanza. Kuona fahari katika kwenda nje na kuisaliti nchi yako ni jambo ambalo si sawa. Mkopo huo unahusiana na kuja kuboresha elimu. Kuboresha elimu. Ingekuwa ni jambo fulani jingine, sijui nitoe mfano gani, sijui jambo unique specific linaloelekea mahali fulani, labda sijui kujenga kitu gani Kongwa, mtu akapinga hata Umoja wa Mataifa, sawa. Lakini hii ni kuboresha elimu nchi nzima, na sisi wabunge tunajua jinsi tulivyo na matatizo makubwa ya elimu. Mimi nina shule za sekondari, baadhi yake watoto wanakalia vigoda vya miguu mitatu, hawana madawati. Na sekondari yangu moja nimeitembelea juzi, ina vyoo viwili, matundu ya vyoo mawili, moja la wasichana, moja la wavulana, shule nzima. Ninapomsikia mtu anasema World Bank wasitoe fedha, serikali ikapata ili iboreshe elimu, nashindwa hata kuelewa ni kwa nini. Hata uwe mpinzani vipi, kuna mahali ambapo kidogo unasita. Ndio maana Trump hivi sasa yuko kwenye bunge lile la juu, Senate, baada ya kuhukumiwa na ile bunge la wananchi wa Marekani. Kosa lake nini? Anashirikiana na nchi ya kigeni katika masuala ambayo yanaathiri interest za nchi yake. Rais wao yuko katika kesi katika bunge lao. Sasa sisi mbunge wetu anafanya makosa kama ya Trump. Kwa hiyo inasikitisha sana. Lakini sasa niseme tu kwamba katika jambo hili kuna criminality kidogo, kuna element hasa kwenye kutumia nembo ya bunge, kuna element ya ujinai fulani. Kwa hiyo tumuombe mwanasheria mkuu wa serikali hilo sisi tulitupe huko zaidi. Muangalie, mkiona kuna ujinai katika jambo hili basi muweze kuchukua hatua. Sisi kama wabunge na bunge tuna register kwamba kwa kweli hatujafurahishwa na mwenzetu, abadilike tabia. Yako mambo mengi kama nilivyosema asubuhi, kama una tofauti za kisera mnapambana katika tofauti za kisera, lakini tofauti za kisera haziwezi kusababisha usababishe nchi nzima tukose fursa, watoto wa Tanzania wakose fursa kwa sababu wewe hukubaliani na sera fulani au na jambo fulani. Tunadhani si sahihi jambo hilo. Kwa hiyo tunakuachia mwanasheria mkuu wa serikali, utaliangalia katika utaratibu huo, na serikali nayo inatoa passport iwe inaangalia, kwani lazima kuwapa watu wa namna hii? Ni mambo ya kutazama haya. Nashukuru sana katibu, tuendelee.
Hoja za kamati.
Kabla tujaendelea, mwanasheria mkuu amesimama.
Mheshimiwa Spika, maelekezo yako Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeyapokea na tutalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Nashukuru sana katibu.
Hoja za kamati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi.
Za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.